Wanadamu wote waokolewe. Bwana Mungu amepeana kitu gani na ili kwamba watu wote wakapata kuokolewa? Tukasoma kitabu cha Timotheo kitabu cha Tito 2 na tukaanza mstari wake wa 11. Tukaona maandiko akisema ya kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hivyo ili wanadamu wote waokolewe, Bwana amepeana neema. Maandiko anasema kwa maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hivyo ili wanadamu wote waokolewe, wapendwa, Bwana amepeana neema kwa ajili ya kuokoa watu, lakini tukaona hiyo neema si kisingizio cha kutenda dhambi. Maana tuliona hiyo neema kitabu cha Tito 2 na mstari wake ni wa 12, ya kwamba hiyo neema ni mwalimu, inatufundisha, na hiyo neema inatufundisha ili tukatae ubaya, tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya haki na maisha ambayo ni ya utauwa, na pia tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu wa sasa, hata ulimwengu ambao umeharibika na dhambi. Bwana angependa tuachane na mambo mabaya kupitia kwa hiyo neema. Inafaa itufundisha kufanya hivyo. Neema hiyo inafaa kutufundisha kukataa tamaa za kidunia, na tukaangalia baadhi ya tamaa za kidunia, tukaona tamaa za kidunia, tukaona pia ni sawa na tamaa pia za mwili ambazo zinaelekeza watu kutenda mabaya ama maovu ambayo neema inatusaidia kuachana nayo. Na hivyo tukawa tumesoma kitabu cha Wagalatia 5 na mstari wake wa 19 na baadhi ya mafungu mengi kudhibitisha jambo hilo. Na hivyo ningependa tuombe na ili kwamba tuweze kuingia katika mada ya leo. Na hivyo tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi nyingine umetukirimia, na ili kwamba tuendelee kuangalia neno lako. Nena pamoja na sisi wote, utujalie kuelewa neno lako tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, naomba na hata kushukuru. Amen. Basi wapendwa, karibuni sana. Tunazidi kuangalia kitabu cha Tito 2. Pale tulikuwa tumefika Tito 2 na tukasoma mstari wake wa 11, 12 na hata tukafika mstari wa 13, ya kwamba watu wanaosaidiwa na neema na ile kuachana na maovu na kuachana tamaa za kidunia na mabaya, hao watu wanafaa kuwa na matumaini ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Katika mstari wake ni wa 13 ya kwamba tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa leo nataka tuangazie fungu la 14. Fungu la 14 kitabu cha Tito 2 na mstari wake ni wa 14. Hapo ndio nataka tuangazie siku ya leo, alafu tutakuwa tumemaliza. Kitabu cha Tito 2 mstari wake ni wa 14. Lakini kabla sijasoma 14, wacha nianze 11. Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Na tuliweza kuelewa ya kwamba watu ambao wanaishi kwa haki, wanaishi kwa haki kwa njia gani? Maana tuliona watu ambao wanaishi kwa haki ni watu ambao wanakubali sheria za Mungu ziwe ndani ya mioyo yao. Tulisoma kitabu cha Isaya 51 na mstari wake ni wa 7. Tukasoma kitabu cha Waebrania 8 na mstari wake ni wa 10. Tukasoma ni kwa nini sheria za Mungu ziwe ndani ya mioyo yetu. Tukasoma kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa 8. Tukaona maandiko yanasema kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndio furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hiyo sheria ya Mungu inakuwa ndani ya mioyo yetu ili tuyafanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tukasoma pia kitabu cha Zaburi 119 na mstari wake wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba neno lako limo moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo ili tusije tukamtenda Mungu dhambi, tunahitajika sheria ya Mungu iwe ndani ya mioyo yetu ili tusitende dhambi na ili tufanye mapenzi ya Mungu. Na hivyo tutakuwa pia na tumaini lenye baraka la kutarajia kurudi kwa Yesu Mara ya pili maandiko yanasema 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Lakini mstari wa 14 maandiko yanasema huyo ambaye ni Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu, mstari wake ni wa 14 nasema ambaye huyo Yesu ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kumbe Yesu alitoa nafsi yake ni kwa ajili yetu. Kwa nini? Maandiko la kusema ili atukomboe kutokana na maasi yote. Kwa hivyo watu ambao wanakubali kifo cha Yesu msalabani wanafaa kuelewa ya kwamba Yesu alikufa msalabani, alitoa uhai wake na ili tuweze kukombolewa ama kuokolewa kutokana na maasi yote. Kwa hiyo ina maana ya kwamba watu ambao wanakubali kifo cha Yesu msalabani, wanaosema wameokolewa, wanafaa kukubali ya kwamba wameokolewa kutokana na maasi yote. Na maandiko yanaendelea kusema na kujisafisha watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Sasa nataka tuangalie maasi ni nini ama kuasi ni nini, ili tujue Yesu alipokufa msalabani, kama alitoa maisha yake na uhai wake ili kuasi ni kufanya nini? Dhambi, afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kumbe wakati maandiko anasema Yesu alikuja kutukomboa kutokana na maasi yote, kumbe alikuja kutukomboa kutokana na kuasi ama kutenda dhambi. Maana kuasi ni kutenda dhambi. Je, ni kuasi nini? Ili Mungu atuhesabu ya kwamba tumetenda dhambi. Kwa hivyo kwa ufupi, Yesu alijitoa maisha yake ama alikufa msalabani na ili tuweze kukombolewa kutokana na maasi, yani kutokana na dhambi. Ndio maana kitabu cha Mathayo, ili turudi tuangalie ni kuasi nini, ili Mungu atuhesabu ya kwamba tumetenda dhambi. Kitabu ni cha Mathayo 1 na mstari wa 21 ni fungu ambalo linajulikana sana. Kitabu cha Mathayo 1 na mstari wake ni wa 21, kusudi ambalo lilimfanya Yesu aje ulimwenguni kwa mfano wa mwanadamu. Maandiko yanasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe Yesu alikuja duniani ili afe msalabani, atoe maisha yake msalabani, na ili apate kukomboa wanadamu kutokana na dhambi. Na maandiko yametuambia dhambi ni uasi. Kwa hiyo Yesu alikuja kutukomboa kutokana na dhambi, kutokana na maasi. Watu wanaasi nini? Kitabu ni cha Isaya. Watu huwa wanaasi nini ili Mungu ahesabu ya kwamba wao ni wenye dhambi? Kitabu ni cha Isaya 24 na mstari wake ni wa 5. Kitabu ni cha Isaya 24 na mstari wake ni wa 5. Maandiko anasema dunia inaomboleza. Asamani, mstari wa 5. Tena dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kumbe kile watu ambacho wameasi ni sheria, na Yesu alikuja kutukomboa kutokana na uasi wa sheria. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mtu ambaye anavunja sheria za Mungu ama anakataa sheria za Mungu, Mungu anamhesabu ya kwamba anatenda dhambi. Na Yesu alikuja hapa msalabani ili atukomboe kutokana na maasi yote, atukomboe kutokana na kuvunja sheria za Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kifo cha Yesu msalabani na neema aliyotupatia si kisingizio cha kutenda dhambi ama kuvunja sheria za Mungu. Lakini kuna jambo moja ambalo Isaya amesema inatuonyesha ya kwamba ati kila kinafanya wanadamu watende Mungu dhambi ama muasi Mungu ama waasi sheria za Mungu. Jambo gani? Kitabu cha Isaya, naomba nirudie. Maandiko yamesema 24 mstari wa 5, tena dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana Wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kile kinachangia dunia kuomboleza siku ya leo na kile kinachangia dunia kudhoofika na kujaa na maasi ni kwa sababu watu wameasi sheria za Mungu baada ya kuwa wamebadilisha amri moja ya Mungu ambayo ni agano la milele. Sasa narudi pale, lakini kusudi la Yesu kufa msalabani na ile ni ile kwamba tuweze kuachana maasi, tuache kuvunja sheria za Mungu. Neema ya Yesu ni kwa ajili ya kutusaidia kuachana na maasi yote. Ndio maana Yesu alikufa msalabani ili tuweze kuachana dhambi, ili kukomboa watu kutokana na dhambi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wanadamu hawahitajika wavunje sheria za Mungu kwa sababu ya kisingizio cha neema ya Yesu ama kwa sababu ya kisingizio cha Yesu kufa msalabani. Ni sheria gani zinazotuonyesha dhambi ili tuweze kuelewa ya kwamba dhambi ni nini? Ni nini ambacho ama ni sheria gani ambazo tukivunja tutakuwa tunatenda dhambi? Na Yesu alikuja kutukomboa ili tusitende dhambi tena. Ni sheria gani? Kitabu cha Warumi 7. Ukiangalia kitabu cha Warumi 7, maandiko yanatuonyesha kwamba ni sheria gani inayotuonyesha dhambi. Warumi 7, na ningependa nianze mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Oho, kumbe ni sheria ambayo kuna amri moja katika sheria hizo inayosema ya kwamba usitamani. Na Paulo anasema angejua kwamba kutamani ni dhambi kama kungekuwa na sheria ambayo inasema usitamani. Bila shaka ni sheria gani ambayo iko na amri moja inayosema usitamani? Bila shaka ni amri 10. Ukienda kwa amri 10 ndio utapata amri ya 10 inasema ya kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, mke wa jirani yako, punda wa jirani yako, mjakazi wake, mtumwa wake, wala chochote alichonacho jirani yako usikitamani. Kumbe ni amri 10 ndizo zinatuonyesha dhambi. Ndiyo, kwa hiyo amri 10 za Mungu ndizo zinazotuonyesha dhambi. Na hivyo mtu akikataa sheria ama amri 10 za Mungu, basi anakubali kutenda dhambi, anakubali kuasi na kukataa sheria za Mungu, na hivyo Mungu anamhesabu yeye ni mwenye dhambi. Wakati Yesu alikufa msalabani ili tuachane dhambi. Wakati Yesu alikufa msalabani ili atukomboe kutokana na maasi yote, kutokana na kutenda dhambi. Sasa hizo amri ndio gani? Maana tunahitaji kuzielewa. Maana ukisoma kitabu ni cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 119, kuna maana ya kujifunza amri za Mungu ili tusielewe, ili tusije tukatenda Mungu dhambi pasipo na kujua. Kitabu ni kile cha Zaburi 119 na mstari wake ni wa 155, 119 verse 155. Zaburi 119 mstari wake ni wa 155. Maandiko yanasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Oho, kumbe watu ambao wanasema wameokoka na huku wanakataa amri za Mungu ama anakataa kujifunza amri za Mungu, maandiko yanasema wokovu uko mbali na wao. Ina maana ya kwamba kifo cha Yesu msalabani hakijawasaidia. Ina maana ya kwamba neema ya Mungu ambayo inafaa kuokoa wanadamu wote hawajakubali iwasaidie, na hivyo anahitaji kujifunza amri za Mungu asielewe, na kupitia kwa neema ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani kiwasaidie wao kuachana dhambi, wao kuacha kuvunja sheria ama amri za Mungu. Na hivyo tunahitaji kujifunza amri za Mungu. Ndio gani Mungu amekubali tujifunze amri zake, na ile kwamba wokovu uwe karibu nasi, na ile kwamba wokovu usiwe mbali nasi. Naomba tusome kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, amri za Mungu ni ngapi? Alafu tujifunze hizo amri za Mungu kwa muda mchache, alafu niseme maneno ya mwisho nimalize. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy Torati 4 na mstari wake na 13, maandiko anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hivyo Mungu alipeana agano lake, na hiyo agano lake ni amri zake 10 ambazo aliandika juu ya mbao mbili za mawe katika agano la kale. Lakini katika agano jipya tuliona jana ya kwamba hizo amri zinaandikwa ndani ya nia zetu na katika mioyo yetu, ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Kwamba ni amri 10 za Mungu ndizo zinafaa kuwa ndani ya mioyo yetu, ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Ndiyo, na Yesu alikufa msalabani atukomboe kutokana na maasi yote, ili tusije tukaendelea kutenda Mungu dhambi. Kwa hivyo ni amri gani hizi? Nataka tusiangalie kitabu cha Kutoka 20 na kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Hapo tunapata amri 10 za Mungu zinazotuonyesha kwamba ukizivunja unatenda dhambi, na hivyo unakuwa umekataa neema ya Yesu. Kitabu ni kile cha Kutoka 20, na ningependa tusome pamoja nanyi kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu akapeana amri ya kwanza akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kila mmoja anakubali Mkristo anafaa kubali ya kwamba Yesu alikufa msalabani na huyu Yesu alitukomboa kutokana na Misri ya ulimwengu, kutokana na utumwa wa dhambi. Kwa nini Yesu alisema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi? Wapi nasema hivyo? Hicho ni kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 34. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na hivyo Yesu alitukomboa kutokana na utumwa wa dhambi, na akasema musiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo hatufai kuwa na miungu mingine isipokuwa Mungu wa kweli wa mbinguni aliyetukomboa kutoka katika utumwa wa Misri, kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika utumwa wa ulimwengu. Amri ya kwanza. Kwa hiyo amri ya kwanza Mungu amekataa tukiwa na miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo amri ya pili ya Mungu anasema tusichonge sanamu. Lakini jana tuliona kuna watu ambao shetani amewadanganya wakafikiria kwamba inafaa kuchonga sanamu ya Maria, sanamu ya Yusufu, sanamu ya Yesu, sanamu ya msalaba na kuweka kanisani na kuinamia ama kuweka kwa shingo ama kuomba nazo. Ukaona si mapenzi ya Mungu. Maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 5 na mstari wa 21, Yohana wa kwanza 5:21, watoto wangu jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kwa hiyo amri ya pili, Mungu amekataa watu wakichonga sanamu na kuinamia sanamu. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana atamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kwa hiyo katika amri ya tatu ya Mungu, Mungu hataki tutaje jina lake bure. Watu wengi wanatumia jina la Mungu vibaya kwa njia ya kuapa. Unasikia mtu anasema kia God one, lakini Yesu akasema kitabu cha Mathayo 5 na ukiangalia mstari wake wa 33 na kuteremka, yako mmesikia ya kale ilisemwa ya kwamba usiape ila utimizie Bwana jambo zako, lakini nawaambia, mimi nawaambia msiape kabisa, hata kwa mbingu, hata kwa nchi, hata kwa Yerusalemu, hata kwa kichwa chako, lakini maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, maana yasiyo hayo yatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo sisi tunapo sema kitu ama ukiuliza swali na mtu ukiwa Mkristo mkweli, unafaa kusema ni ndio ni ndio, kama ni la ni la, hakuna kuongeza kitu kingine. Ukiongeza hiyo inatokana na shetani.
Hiyo ni Mathayo 5:33 kuteremka mpaka 34. Amri kando na hayo, watu wanaweza taja la Mungu bora kwa njia gani? Ukisoma Marko 7 na ukiangalia mstari wake ni kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9, maandiko yanasema Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao ni heshima kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu ili mpate kuyashika mapokeo yenu. Okay, kumbe wakati watu wanakataa amri za Mungu, lakini huko wanadai kumheshimu Yesu. Yesu anasema wako katika ibada za bure, maana anakataa amri za Mungu ili wapate kushika mapokeo yao. Na hivyo wapendwa, katika amri ya tatu ya Mungu kuna watu ambao wanasema nimeokoka, Bwana asifiwe sana, lakini mienendo yao imekataa njia ya wokovu. Mienendo yao si mienendo ya utauwa, lakini ukiwaangalia anasema nimeokoka, Bwana asifiwe sana, lakini mienendo yao imekataa, hata amri za Mungu wamekataa, wanasema wameokoka. Na hivyo Bwana anahesabu ya kwamba wanamtaja bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala bibi yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo katika amri 10 za Mungu kuna amri moja ya Mungu ambayo alichagua siku akasema, nimeumba kwa siku ngapi? Sita. Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, ndio siku ya kupumzika. Usifanye kazi, hata watoto wako wasifanye, hata wafanyikazi wako wasifanye, hata wanyama wako wasifanye. Mungu akasema. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, na siku ya saba akapumzika, akatuisha mbingu yetu. Kwa namba 2, hiyo siku Bwana akaibarikia. Kwa namba 3, hiyo siku Bwana akaitakasa. Kwa hiyo siku zote zilibarikiwa na zikatakaswa, lakini kuna siku moja Bwana aliibariki na akaitakasa na akaita Sabato, akaita Sabato. Na hapa naomba tuelewane vizuri, Sabato si dini. Sabato ni amri ya Mungu ya nne, si dini. Unajua kuna watu ambao wanachukua visingizio ya kwamba dini haipeleki mtu mbinguni. Sabato si dini, Sabato ni amri ya Mungu, ndiye aliyeweka na akaweka kama amri ya nne, na hiyo ndio inamtambua kama Mungu wa kweli. Kitabu cha Ezekieli 20, maana vita za mwisho ni kuhusiana hiyo amri ya nne. Kitabu cha Kutoka 20, samani Ezekieli 20 na mstari wa 20. Sabato ndiyo inayotambua Mungu wa kweli. Maandiko yanasema Ezekieli 20:20, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo sabato ndio inatuonyesha Mungu wa kweli. Na by the way, Isaya alisema ya kwamba hata kile kimefanya watu wakatae sheria za Mungu ni kwa sababu kuna amri moja ambayo ilibadilishwa. Walibadili amri ambayo ni agano la milele, ikafanya watu wakatae sheria za Mungu. Wacha nikuonyeshe nia ya Sabato ilibadilishwa. Maana Isaya alituambia hiyo amri ambayo ilibadilishwa ni agano la milele. Je, ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele? Naomba tuende pamoja nawe kitabu cha Kutoka 31. Ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele? Kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: kwa ajili hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Kumbe Sabato ni agano la milele na inafaa kushikwa na Israeli katika vizazi vyao vyote. Hata kizazi hiki kuna Israeli. Kwani sisi ni Waisraeli? Ndiyo, maana Mungu alisema atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Kama unakubali agano jipya, Na Agano Jipya inafanywa na nyumba ya Israeli. Wewe unatokea wapi kwa Mwisraeli ukubali Agano Jipya na unakataa Sabato si ya watu wa Agano Jipya? Wacha nikusaidie. Wagalatia 6 mstari wa 15. Wagalatia 6:15. Waisraeli kina nane? Wagalatia 6 mstari wa 15 mpaka 16. Maandiko yanasema, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya, na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Kumbe Israeli wa Mungu ni watu wanaoenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya. Tunakuwa kiumbe kipya kwa njia gani? Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. Maana yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunakuwa viumbe vipya kwa njia ya kuwa ndani ya Kristo Yesu. Na hivyo hata wale walio katika Agano Jipya, Israeli ya Mungu, kipindi cha mchezo duniani, wanafaa kutunza Sabato. Lakini hiyo Sabato ilibadilishwa ikatolewa Jumamosi ikapelekwa Jumapili, na ndio maana watu wengi wajajua kwamba Sabato ni amri ya Mungu, wanafikiria ni dini badala ya kuchukua kama amri ya Mungu. Wakati watu wanaikataa na kuivunja, wanafanya nini? Wanaamua kumwasi Mwenyezi Mungu. Na hivyo Mungu anahesabu ya kwamba anatenda dhambi, dhambi ambayo Yesu alikuja kufa msalabani heri awakomboe kutokana na dhambi hiyo. Wengi wakachukua visingizio wakasema ya kwamba hata Yesu alifanya kazi na siku ya Sabato, kwa hivyo tunaweza fanya kazi na siku ya Sabato. Kumbuka kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13, maandiko yanasema kama ukigeuza Mungu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe. Oh, kumbe Mungu alisema tutukuze Sabato. Hata ingawa kuna watu wanasema jeje kazi yenu kutukuza siku. Kumbe Yesu ndiye alisema Sabato ni siku tuiheshimu, na hiyo Sabato tuitukuze. Sivyo peke yake, kwa kutofanya njia zetu sisi wenyewe na kazi zetu ndizo tumekatazwa, lakini kazi ya kuokoa roho za watu na kuokoa uhai imekubalika. Ndio maana Yesu hakufanya kazi yake kumpatia faida katika shughuli zake. Alifanya kazi ya kuokoa roho za watu ambazo zilikuwa zinaangamia. Akauliza, ni nani akiwa na punda ametumbukia shimoni asimwokoe na siku ya Sabato? Yaani Yesu alikusudia kwamba siku ya Sabato ni ya kutenda mema, ni ya kuokoa uhai. Kwa hivyo uweze kuona mgonjwa ama mtu anaumia siku ya Sabato ukose kumsaidia useme ni Sabato. Lakini biashara zako, kazi zako na mambo yako imekatazwa na siku ya Sabato, amri ya nne ya Mungu. Mungu alisema hiyo siku ya Sabato tupumzike nyumbani ama tupumzike wapi? Kitabu ni cha Walawi 23 na mstari wake ni wa 3. Utafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Ndiyo, hata ukienda Amerika Sabato ya Bwana, hata ukija Kenya Sabato ya Bwana, hata ukienda Ukambani ni Sabato ya Bwana, hata ukienda Ujaluoni ni Sabato ya Bwana. Wewe kumbuka kuitunza, maana ni Sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Na Sabato si ndele hata kwa sababu watu wanasikia kwamba kuna watu ambao wanafanya maasi katika wale ambao wanatenda Sabato, wanatunza Sabato. Na watu wanaanza kujiuliza, je, kwani Sabato peke yake inapeleka watu mbinguni? Hapana, tunafaa kutunza Sabato na amri zingine zote za Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanatunza Sabato na wanazini, Mungu anahesabu ya kwamba ni watenda dhambi. Na hicho si kisingizio cha wewe kutotunza Sabato ya Mungu. Wewe ni sawa sawa na huyo mzinzi. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo lazima tuelewane na tuambiane ukweli vile ulivyo ndani ya maandiko, wapendwa. Kwa nini? Maana Yesu alisema hata katika kanisa lake kutakuwa na magogo na ngano, na atakuwa pamoja hata wakati wa mavuno. Sasa amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ukiwa mzazi unahitaji mtoto akuheshimu. Lakini Waefeso 6:1, maandiko yanasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hivyo mzazi akikwambia tuabudu wote, ukiwa mtoto unafaa kukataa. Kwa nini? Bwana amekataa. Maana tunafaa kuheshimu wazazi katika Bwana. Tuwaheshimu wazazi, lakini tuwatii katika Bwana. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Waefeso 6:1. Amri ya sita, usiue. Amri ya sita, usiue. Na tuliona ya kwamba Yohana wa kwanza 3:15, kila mchukia ndugu yake ni muuaji, na muuaji ana uzima milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo ukiwa unachukia mtu, wewe ni muuaji. Mungu anakuhesabu wewe ni muuaji na una uzima milele. Na Yesu alikuja kukomboa kutokana na maasi, kutokana na dhambi. Usichukie mtu. Yesu akasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Wapi? Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 44. Amri ya saba, usizini. Ukiwa na mke wako, tosheka na mke wako. Ukiwa na mume wako, ridhika na mume wako. Usizini. Na vijana, kama utaolewa, usitende tendo la ndoa kabla hujaoa na kabla hujaolewa. Hiyo ni neno la Mungu. Tusidanganyane ati nimeokoka, Bwana asifiwe sana, kurukaruka mingi kanisani na huko sisi tunafanya uasi. Tunavunja sheria za Mungu. Amri ya nane, usiibe. Mungu anasema usiibe. Usiibe. Hiyo ni kwa kuchukua hongo, hiyo ni kuiba kwa kalamu. Mungu anasema usiibe. Amri ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Ninashangaa siku ya leo watu ambao wanajiita Wakristo wanashuhudia uongo, wanasema uongo, wanashuhudia mpaka jirani zao uongo. Nikashangaa Jose, mzee mmoja ambaye alifungwa kotini kwa sababu mama yake, samani, mke wake na msichana wake walidanganya kwamba baba yao alirefu msichana wao, na akafungwa. Baadaye msichana akaona hii nilifanya makosa, akarudi kwa koti akasema, naomba baba achiliwe, maana mama ndiye alinidanganya ili nishuhudie uongo ya kwamba baba yangu alinirefu ama alinishika kwa nguvu, ili mama yangu aende akaolewa na mwanamume mwingine. Kumbe alikuwa na tamaa zake za kimwili ndio zinamsukuma kushuhudia uongo, na watu wengi wanashuhudia uongo kwa sababu ya tamaa za kimwili. Mwingine anataka kunyang'anya mtu shamba, anatumia mashahidi wa uongo. Wapendwa, tuambianeni ukweli. Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, mke wa jirani yako, mtumwa wake, mjakazi wake, ng'ombe wake, punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako usikitamani. Kile ambacho Mungu amekubariki nacho, ridhika nacho. Kila una rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, kuna bali umepungukiwa, naomba unibariki. Fedha na dhahabu ni zake, na atakubariki kulingana na mapenzi yake, si kulingana na mapenzi yako. Yesu ndizo amri za Mungu, navyo wakati tunazivunja tunatenda dhambi, tunamwasi Mungu. Na Yesu alikuja kutukomboa na maasi yote, ili apate kujisafishia watu ya wa miliki yake mwenyewe, ili wasio na ila wala mawaa. Bwana angependa tuweze kuwa safi na tuachane na dhambi. Jana tuliona ni baadhi ya mambo gani ambayo inatufanya sisi tuwe wachafu, na tukaangalia kwa undani Wagalatia 5:19, utaenda kusoma nyumbani. Ninapomaliza, neema ya Yesu inatosha kutusaidia kutunza amri za Mungu na tuachane maasi yote. Kwa nini? Kitabu ni cha Yohana wa kwanza, hapo ndio namalizia. Na ukiwa na swali umekaribishwa kuuliza swali. Yohana Injili, samani, Yohana Injili 1 na mstari wake ni wa 12. Yohana Injili 1 na mstari wake ni wa 12. Maandiko anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea Yesu aliwapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama unakubali ndani ya moyo wako kwamba uwezo huo wa Yesu unaweza kunisaidia kuachana dhambi, simama tuombe. Kama unakubali Yesu alitupatia uwezo ili tufanyike watoto wa Mungu, simama tuombe, na Mungu awabariki sana. Kama unaamini uwezo wa Yesu upo na unatuwezesha kuachana dhambi, uwezo wa Yesu upo unatusaidia kuachana dhambi, simama kwa miguu yako tuombe. Tunaomba. Asante sana kwa wale ambao wamesimama.
Mungu awabariki sana. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya watoto wako hawa waaminifu, wamesimama na wakidai ya kwamba wanaamini katika nguvu zako na uwezo wako ambao utawasaidia kuachana dhambi. Bwana, turehemu, tusaidie. Kuna wale ambao kuna mahitaji, Bwana kutana mahitaji yao. Tunazidi kuomba amani katika familia zetu, katika nchi yetu ya Kenya, na zaidi mno fungua milango ya kufikia wengi walio katika giza. Mungu wa mbinguni, kuna wale ambao wameketi wameshindwa kukuheshimu, lakini Yesu amesema ya kwamba yeyote atakaye kuheshimu utamheshimu hata mbele ya malaika wa mbinguni na mbele za Baba mbinguni. Na hivyo wasaidie sikupenda kwao, wajua kwamba wanafaa kukuheshimu siku zote. Bariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na hata kushukuru. Amen. Tuko na vikaratasi.